Angani moshi mkali ulitanda na kugubika soko nzima la Gikomba. Ni tukio lilisitisha shughuli za kawaida katika soko hili, mali ya thamani ya mamilioni ya fedha ikiteketea.
Nimehisi vibaya kwa sababu kila kitu changu kimechomeka na sijui nitaanza wapi sasa.
Wafanyibiashara walifanya kila wawezalo kuzuia moto kuenea hadi maduka na majengo yaliyo karibu. Wazima moto nao walifika kwa muda ufaao licha ya changamoto za miundo misingi. Lakini kama inavyotokea mara nyingi, magari ya wazima moto yakaishiwa na maji. Hata hivyo, wafanyibiashara hawa hawakukata tamaa ya kuzima moto huu, hasa ikizingatiwa soko lenyewe lipo kando ya mto Nairobi.
Magari ya kuzima moto inakuwa chonjo kila wakati na kuna kuwepo na maji karibu. Shida ambayo tunaona kubwa, hata gari ya moto ikifika wakati maji imeisha, inachukua muda magari kupata mahali pa kuchukua maji.
Japo baadhi waliweza kuokoa mali yao, wengi walisalia kukadiria hasara, huku jasho lao likigeuzwa kuwa majivu na moto huu ulioteketea kwa zaidi ya masaa 3. Kisa na chanzo cha moto huu haifahamiki kufikia sasa.
Moto naona kama ni hitilafu ya stima kwa machini, moto ikaanza.
Hatimaye moto wenyewe uliweza kudhibitiwa na kuzimwa. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.